Hivi kazi ya improvement inaweza kutumia wiki 2?
Kufanya kazi ya improvement kwenye kudesign. Improvement ya design kulingana na jinsi ilivyo imeshafanya. Tukikaa kikao cha leo ndio tutaweza kujua imekamilika kwa kiwango gani.
Kwa hiyo labda wiki 2 inaweza itakuwa imekamilika.
Kwa hiyo we go forward. Wiki 2 inakuwa inamaliza maximum.
Kwa hiyo within December hata akiwa si anaweza kuanza kazi yake.
Our aim tunapoanza project ya phase ya pili, kila kitu kitakuwa kimekamilika.
Hapana, michoro yote malizeni.
Anachosema Mheshimiwa Waziri hapa ni kwamba come December tumalize.
Kila kitu, michoro yote iwe, design zote ziwe Tido, tutashindwa hiyo?
Tutajitahidi mheshimiwa.
Tutashindwa?
Hatuwezi kushindwa.
Hakuna kujitahidi, ni kutekeleza.
Mheshimiwa Waziri, samahani, tulijiwekea plan of action.
Ndio. Ambayo mimi hamjanipa ndo naitaka hii.
Ndio itakayotengeneza
Ndio hiyo BOQ inapaswa kukamilika tarehe 7 Disemba. Hizi drawings zote structural, electrical na services zinapaswa kukamilika leo tarehe 29.
tarehe 29
BOQ ikamilike tarehe 7.
Kwa hiyo Jumatatu at least mtakuwa mmenipa taarifa katibu mkuu. Ya hizo design na michoro yote na nini.
Procurement ikamilike by January 5.
Januari 5, 6 Januari.
Construction ianze tarehe 6 Januari.
Januari ikamilike.
Hii
Ambayo sasa mpaka to completion of walling, roofing na flooring ifanyike 1st March. Hii ni plan of action ambayo tumejiwekea.
Good time. Good time. Kama tunaifuata hiyo plan of action hii mlioionyesha hapa, it's a good time. Inatulipa. Tunakwenda na ile spidi ambayo naitaka. Kwa hiyo swali langu jingine, kwa sasa hivi mnasema mnafanya kazi mchana tu. Of course ndio ni mchana tu, kama mnafika saa 2 usiku, yule engineer akaniambia saa 2 na vitu vidogo vidogo vinaenda labda mpaka saa 4. Tukifanya day and night, kuna ulazima wa kufika mwezi Februari? Iko sababu yote ya kutufikisha Februari tukiamua mchana na usiku?
Kulingana na nature structures zilizopo, kwa sababu ni walling pamoja na roofing, day and night hatutashindwa kumaliza on that time.
Hatuwezi kushindwa kufika Nadhani tukiamua day and night, kwa sababu ilikuwa hapa tukabidhiwa jengo tarehe 2 Februari, si ndio?
Hakuna zile kazi ambazo zina mbili mbili tarehe 2 mwezi wa pili 2020, ndio
Tarehe ndio 2020,
2020.
2020, 2 2 2020.
2/2/2020. Mimi sitaki tufike huko. Yaani 2/2/2020, yaani tukija hapa kila kitu ndani. Sasa mimi nataka tukamilishe kabla, nataka twende Januari. Sisi wenyewe, taasisi zote za serikali, si ndio?
Ndio.
Ni maamuzi tu. Ndio nilikuwa namwambia kiongozi hapa wa magereza, mwakilishi wa kamishna jenerali, kwamba kama tuliweza kujenga makao makuu ya Dodoma pale majengo yalijengwa usiku na mchana, hebu twende na spirit hiyo. Jamani, hiki kiwanda tunakitaka kuliko kitu kingine chochote, na tunakitaka sasa kuliko tulivyokuwa tunakitaka jana wala juzi. Sasa ndio tunakitaka kweli kweli. Mifugo kwenye bara la Afrika nadhani ni nchi ya ngapi? Ya pili.
Ya pili.
Ya pili ya product ambazo zinatokana na mifugo. Lakini katika nchi yetu hatuna kiwanda ambacho tunaweza tukajivunia kwamba hiki ni kiwanda tunachoweza kukitegemea. Uzuri wa kiwanda hiki kina faida nyingi, ukiacha faida hiyo ya ajira, kwa sababu kwenye ajira tutatengeneza ajira karibu 2000 mpaka 4000. Sasa ajira 2000 mpaka 4000 zitakuwa ni ajira nyingi sana, ni za Watanzania wengi, na tuna crisis ya ajira kwa sasa kwa vijana wetu. Nguvu kazi tulionayo 56% ni vijana, hawana kazi aidha ya kujiajiri ama kuajiriwa. Lakini hapa tukileta kiwanda hiki, ajira hizo 2000 mpaka 4000 ni zile zinazojulikana kama ni za moja kwa moja ama zisizo za moja kwa moja. Lakini kuna ajira nyingine zitajitengeneza. Tutakuwa na kina mama ntilie hapa, tutakuwa na wale suppliers wa viatu kwenye maduka mbalimbali. Viatu hivi vitaenda kuuzwa mpaka mikoa mingine. Kwa hiyo tutatengeneza ajira kwenye kiwanda, lakini tutakuwa na ajira nyingi sana kutokana na biashara hii ndani na nje ya nchi. Na hapo tutakuwa tumetengeneza ajira hata kwa vijana wengine ambao wanaweza kwenda hata nje ya nchi. Lakini kiwanda hiki kitatusaidia kupata fedha za kigeni, kwa sababu tuna uwezo wa kuuza viatu hata nje ya nchi yetu. Kwa hiyo tunaweza tukawa na soko la ndani, lakini tukawa na soko la nje. Na tukiwa na soko la nje tutaongeza mapato ya kigeni ndani ya taifa letu. Lakini vile vile tumesema sisi kwenye mkakati, mpango wetu wa maendeleo wa miaka 5, tumekubaliana viwanda tunavyovitengeneza vitumie malighafi inayozalishwa ndani. Sasa sisi tayari tuna malighafi kwa sababu ni matajiri kwenye mifugo, kwa hiyo malighafi tayari ipo. Kwa hiyo kama malighafi tayari ipo, Tunakwenda sambamba na maagizo ama mpango wa nchi, mpango wa maendeleo wa miaka 5, kwamba viwanda vyetu vitatue tatizo la soko ya malighafi inayozalishwa ndani ya nchi. Tuna shida sana, tuna malighafi inayotokana na wanyama, ng'ombe, lakini ngozi hazina masoko, kwato hazina masoko na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kiwanda kitakuwa ni solution ya soko la malighafi inayozalishwa ndani ya nchi yetu, lakini tumekubaliana viwanda tutakavyovitengeneza vizalishe bidhaa ambazo zitatumiwa ndani na nje. Viatu tunaagiza kutoka huko, sitaki kusema kwa mataifa gani. Kiatu unavaa wiki, yani kuna kiatu cha kuvaa wiki moja, kiatu cha kuvaa wiki mbili, kiatu cha kuvaa mwezi mmoja. Sasa kwa hali ya uchumi tulionao, tuwape Watanzania viatu ambavyo ni reasonable na viatu ambavyo kwa kweli wote tunaamini kwamba ni durable. Tuna wanafunzi wetu, kwa hiyo mtu akinunua kiatu aamini kabisa ananunua kiatu chake anaweza kukivaa na akadumu nacho. Kwa hiyo mimi nawashukuru, nawapongeza kwa kazi nzuri, lakini kwa kweli nataka kazi hii iendane na mpango kazi. Na kama tulivyokubaliana na katibu mkuu, sisi tutatengeneza timu ya mtu wetu atakayekuwa na yeye anafanya supervision ya siku kwa siku na kutupa ripoti, lakini ndani ya ofisi yetu na sisi tutakuwa tunakuja wenyewe kukagua. Tunaomba huo mpango kazi tuwe nao mezani, tuwe tunaukagua. Walisema Disemba nini kinakamilika, 1, 2, 3 kinakamilika, tuwe tunakuja kufuatilia. Na kama kwa kweli hamtakuwa mnakamilisha DG, hatutaelewana. Hatutaelewana kabisa. Twendeni kwa spirit hiyo hiyo ya hapa kazi tu.
Tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Waziri juu ya ukamilishaji wa kiwanda. Tumejipanga vizuri, tumemwahidi kwamba tutahakikisha tunakwenda na schedule iliyopangwa ili kiwanda hiki kikamilike kwa wakati. Matarajio yetu ni kwamba kama ulivyosikia, wananchi wengi wapate ajira. Tunasema sisi tumejipanga vizuri kama taasisi, tutaendelea kufinance miradi yote iliyoko hapo kwa wakati. Maji yapatikane, umeme uwepo, viatu vitengenezwe, mikoba itengenezwe, mikanda mpate, kila kitu kipatikane na kwa bei nzuri.
Ni kweli Mheshimiwa Waziri ameongea umuhimu wa hiki kiwanda na akataka muda tuliopanga kutokana na contract period tupunguze kutokana na umuhimu, na kwamba ameagiza tufanye kazi ikiwezekana usiku na mchana, na sasa hivi tunajipanga inawezekana kabisa ili ku meet hiyo muda ambao mpaka tarehe 20 Januari kama alivyotuagiza Mheshimiwa Waziri, tutajitahidi kufanya hiyo kazi. Na sasa hivi baada ya hapa tunajiorganize namna ya kufanya kazi usiku na mchana ili tuweze kutekeleza ili jukumu la kumaliza hiki kiwanda iwezekanavyo kutokana na mahitaji muhimu inavyoonekana yanahitajika katika hiki kiwanda.
Kwa sababu hizi afande, mlikuwa mmepanga muda ambao waziri amesema kwamba mpunguze hizo siku, labda kwa pressure hii sasa haitawafanya mtekeleze mradi chini ya kiwango?
Hapana, kwa sababu tulipanga hii kazi kufanya muda wa kawaida. Kwa hiyo sasa yeye ameagiza tufanye usiku na mchana, viwango vitakuwa ni vile vile kwa sababu muda utakuwa ni ule ule, kwa sababu tutafanya usiku na mchana. Kwa hiyo tuna uhakika tutakamilisha kazi katika viwango vinavyostahili.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.